Wakati ambao unakuwa na bebe yako unakuwa unaificha ficha, utamani kabisa waoni wengine waweze kuimendea, waoni wengine waweze kuitolea macho, waweze kuimezea mate kabisa, sio bana? Wivu ndio umetawala zaidi kwenye mapenzi. Watu wengi huwa wanatamani kabisa kuona wapenzi wao wakiwa wanatoa na wanapendwa na watu wengine, hasa kwa upande wa wanaume, lakini pia kwa upande wa wanawake. Hii ni tofauti kabisa kwa mwanetu Kanye West. Yeye mwanetu huwa anapenda zaidi wanaume kumtamani mke wake. Sasa bana, kwenye matukio tofauti ambayo yamekuwa akihappen, huwa anamchagulia nguo za kuvaa mke wake, au sio bana? Hii issue iko vipi bana? Amber Rose ambaye alishawahi kuwa ni mpenzi wa bana Rose ambaye ishakuwa Amber Rose ambaye ishakuwa ni ex wa Kanye West, anasema kuwa bana bilionea, of course rapper huyu bilionea, of course anapenda wanaume waweze kuface bana mtu wake bana, au sio?
He wants other men to Kanye's for sure dressing her like that. Kanye's for sure.
Sasa huwa anawapangia hadi nguo za kuvaa ambayo inakuwa inaonyesha maungo yao, sababu anataka wanaume wengine wamtamani kulala na mwanamke wake, au sio bana? Sasa Amber anasema mimi hata Kim bana, Kim wote walikuwa wanatufanyia hivyo, alikuwa anatupangia nguo za kuvaa, huwezi kataa. Sasa msikie alipokuwa anajibu kupitia moja ya interview ambayo alikuwa akifanya mahojiano.
That somebody wants her. If hell, if don't nobody want her but me, I need to reassess. I need to reassess what I'm doing.
Right.
But to really like, man, I want.
Yeah, he wants all his friends to want his girlfriend. He wants everybody that when you walk in a room, that his girlfriend or wife is the most desirable in the room.
She the baddest bee in the room.
That's what he likes, yeah.
So hii inakuwa tofauti kidogo bana kwa Watanzania, hata kama kwa mtu mwingine ambaye yuko kwenye relation. Watu wengi hawapendi sana bana wanaume wengine waweze kuwatamani ambao wamekuwa wanadate nao wapenzi wao. Wewe kwa upande wako iko vipi? Unatamani wanaume wengine waweze kumtolea macho bibie? Mimi naitwa Chris JR, tukutane kwenye sehemu ya comment hapo chini.